Mtazamaji, bado kuhusiana tuna masuala ya BBI, baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee kaunti ya Busia wamepinga vikali ripoti hiyo, wakisema iwapo itapita itaongeza mzigo kwa wananchi na kunufaisha wachache tu. Robert Malala anaarifu zaidi kutoka kaunti hiyo ya Busia.
Kulingana na mshirikishi wa chama hicho katika kaunti ya Busia, George Ogando, mchakato huo hauna nia yoyote ya kuleta mabadiliko kwa maisha ya Mkenya, bali ni mbinu ya kisiasa ambayo inatumika na kinara wa ODM Raila Odinga ili kujinufaisha kisiasa. Akiongea mjini Busia, Ogando ametofautiana vikali na kigezo ambacho Rais Uhuru Kenyatta na kinara ODM Raila Odinga wanatumia cha kuhusisha jamii zote serikalini, huku akishauri kuwa ni vyema wawili hao kurekebisha tume ya uchaguzi ili kuzuia malumbano ya kila baada ya uchaguzi.
In my considered opinion, and I think this is a shared opinion, Wakenya hawajakuwa wakipigana after an election at because mtu ambaye amepita amechukua kila kitu. I think I'm not in agreement. Wakenya wamekuwa wakipigana because ile tume ya kusimamia uchaguzi IEBC has always been considered by opposition as an extended rigging arm of the state. That is should be an area of focus. Sasa vile tunavyokaribia uchaguzi in 2022, tuende tuwe na uchaguzi ambao uko huru, credible and fair so that every participant aridhike na ile matokeo ambayo tutapewa. If at all we have really to focus on sharing positions, I would like us to have this understanding. Kenya has got about 45 ethnic groups. And in my considered opinion again, tuwe sisi ambao tunatoka kwa jamii kubwa ama wale ambao wanatoka kwa jamii ndogo kama Ogiek, there is no bigger community that is entitled to eat on behalf of a smaller community. So at the end of the day, tuko tunaweka kwa katiba 45 key positions that are going to be distributed to each and every community. Or you want to create a few for a few individuals. Haven't we had these positions in Western? Wamalwa Kijana was our vice president, the late, and I have a lot of respect for him posthumously. Tukaja tukawa na Mheshimiwa Moody Awori as our vice president. Hizo nyadhifa zilisaidiaje watu wa Busia upande wa uchumi?
Mshirikishi huyo amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kujiepusha na mambo ya viongozi wengine na kutatua mgawanyiko unaoshuhudiwa katika chama cha Jubilee ambayo ndiyo njia pekee ya kuleta amani nchini.
Kitu cha muhimu ambacho Rais Uhuru anatakana afanye, yeye anatakana ajue ya kwamba mambo ya uwiano na umoja wa Kenya ni jukumu lake ambalo amepewa kikatiba. Ahakikisha kwamba anafanya na viongozi wote atulete pamoja. Unajua chama chake hata chenye anasimamia kinaitwa Jubilee. Already tuko na migawanyiko. Tuko na Tangatanga na tuko na Kieleweke. These things are there. So what the president should do before he can engage any other party, aite viongozi wote wa Jubilee waketi, wamalize hii hali ya uhasama, because Jubilee is a permanent bridge that came about it to bring Kenyans together. And therefore, before we focus on these makeshift bridges that are contained in BBI, first of all, let us realize our unity in-house. Kwa hivyo mimi nataka nimuombe Rais Uhuru Kenyatta kwa heshima afanye kazi yake vizuri sana na naibu wake, na pia asisahau there are those promises that were given and the clips are all over. Hiyo mambo ya kumi kumi rais ajue tu hiyo yuko, hata tukienda hii maneno ingine kumi kumi yake amalize kumi kumi, kumi ingine ya Ruto inakuja tu. That thing we are not running away as a Jubilee family.
Kauli hiyo imeungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha Jubilee kaunti ya Busia, Julius Oboya, ambaye ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kujiepusha na Raila Odinga ambaye ameashiria wazi kuwa lengo lake ni vita dhidi ya naibu wa Rais William Ruto, bali sio kuunganisha Wakenya.
Tunaambiwa kwamba hii mambo ya BBI ni ya kuunganisha Wakenya. Na jana wakati swala hili lilikuwa linawasilishwa kwa meza ya rais na kiongozi wa upinzani, tayari kiongozi wa upinzani alianza utata kwa kumkejeli, kwa kumtusi naibu wa rais, kwamba mara anapatiana wheelbarrow, mara amekuwa kwa serikali miaka 8, mara amekuwa kwa serikali sijui hivi. Kwa hivyo sasa, kama ni kuunganisha taifa la Kenya, inawezekanaje na inatokana namna gani kwamba tena kiongozi wa upinzani anaanza kumtusi naibu wa rais pale pale kwa kikao hiko ambacho kilikuwa kinapokea ripoti hiyo?
Unapokea report na mazungumzo yako iko kwa naibu wa rais, unazungumzia mambo ya mikokoteni, ya wheelbarrow. Sasa hapo utakuwa unasaidiaje wa Kenya? Unapokuwa mbele ya rais wewe, hiyo siku tu ambao unapokea report, Huko unasema oh, naibu wa rais tangu awe naibu wa rais kwa hii miaka yote ni nini haswa amefanya? The former prime minister inatakana elewa ya kwamba the deputy president is not an appointing authority. Kwa hivyo tunapoangazia swala la ajira, the questions he has kept on asking William Ruto as our deputy president should be directed to the president, because it is always one president at a go.
Aidha, katibu huyo amemtahadharisha Rais Uhuru Kenyatta kufikiria kwa makini kuhusu swala la BBI ambalo huenda likambebesha Mkenya wa kawaida mzigo mkubwa.
Hivyo hili swala la BBI ni swala la kisiasa, na mimi ningeweza kushauri Rais Uhuru Kenyatta, licha ya kwamba sisi tunamuunga mkono kama rais wetu, lakini swala hili la BBI limechukua mwelekeo mbaya.
Wakati huo huo, amepinga swala la kutaka kila kaunti kuwa na maseneta wawili na badala yake wadhifa huo uondolewe.
Na sisi kama watu wa Busia, hakuna mahali popote ambapo tunahitaji hata constituency yetu moja ikuwe na wabunge wawili, ili hali hata kuwa na seneta wawili bado ni mzigo kwa kaunti ya Busia. Hatuhitaji seneta wawili katika kaunti ya Busia. Lakini hizi pesa zitatoka wapi iwapo executive imekuwa expanded?
Hali hii inazua hofu miongoni mwa wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta ambao wanaona kwamba huenda ameingia katika mtego ambao utampelekea kukosa kutimiza ahadi ambayo alifanya na azma ya kuweza kuacha urithi katika taifa la Kenya. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala. Na mtazamaji, sasa mbali na suala la